Hello guys, mko aje? BW Mama Twins. Hope mko salama. Pia mimi niko salama. Nashukuru Mungu sababu ametupa siku nyingine na tumeona ukuu wake na fadhili zake. So namshukuru sana sababu ya makuu yake ametutendea. So guys, nimesema nikuje saa hii hata kama ni masaa ya jioni, tuongeleshane mawili matatu. Na niko na katwins kamoja nimebeba, kengine kamelala. Juu guys, kuna watu wanga wanatekia watu advantage juu ya mashida zao. Kuna pahali nilipata kibarua juu unaona saa hii ni wakati wa holiday. Sasa huyo mtu aliniambia atanipea kibarua ya kumkaishia kwake sababu anataka kwenda Christmas. Na juu guys, mimi sina mahali pa kwenda Christmas, nikaona ni sawa, wacha nimkaishie nini yake, nimkaishie boma yake. Tulifika huku jana na tukashinda huku leo tukifanya kazi hapa kule. But naona guys, hata kama niko na shida inatoshana aje, ndio niko na shida, lakini hata kama niko na shida, kazi sioni kama nitaendelea nayo. Sababu si mtu mzuri hata kidogo. Na akiniita alikuwa ananiambia venye amekula shida, venye amesoma na shida, amepitia shida mingi sana, so hawezi taka mtu mwingine apitie shida kama yenye alipitia. Lakini nilikuja jana tu na nishamsoma, sio mtu mzuri. Kwa nini niseme hivyo guys? Sababu tulifika jana na akanipangia kazi yenye nitafanya akienda, ndio aliniambia anataka kuona kazi yangu vile itakuwa, ndio akirudi kutoka Christmas aone kama tutaendelea ama hatutaendelea. Akanipangia kazi, lakini sasa venye tuliamka asubuhi, zile kazi nilipangiwa ni kazi hata zenye sitapata hata time ya kupea watoto wangu chakula. Akaniambia huku kwake anatakanga mtu hard working. Ni sawa, hard working iko sawa, sababu mimi najuanga mimi niko hard working. Mimi sichaguangi job. Na job yote nikifanya nafanya kwa roho safi. Basi nikamwambia sasa mimi kwa kuamka mapema naamka mapema. Juu hata ukitaka naweza amka hata 4 asubuhi. Ndio nitayarishe na nifanye kazi zenye unataka. Sasa mimi akaniambia hata masaa mzuri ya kuamka ni saa 11 ndio hata tunakamua na maziwa inapelekwa. Sasa ndio tunajitayarisha kwenda kwa shamba na nini na nini. Na juu hata kuwa hizi kazi ndio nitakuwa nikifanya peke yangu na unaona niko na watoto wawili. Mimi nikasema ni sawa. Venye tu najipangaga kwangu hata huku nitajipanga hivyo na kazi itaendelea. Lakini guys, huyu mtu mmemsoma tu na siku ya kwanza. Asubuhi alianza kunikorofisha, namwambia napikia watoto. Hataki nipikie watoto guys. Ananiambia kama ni kukula watoto wakule mara moja tu na tuingie kazini, hata kama ni wakule vizuri asubuhi, tuingie kazini, hata ni kukula wakuja wakule jioni. Juu hata hakuna masaa ya kutokea kuja kuwanyonyesha. Guys, niwaulize na nataka mniambie hapo kwa comment, niwaulize hata kama niko na shida kiasi gani, ni wapi inaweza kuwa mimi natesa watoto wangu ndio nifanye kazi? Yaani mtu ni siku ya kwanza na ananiambia ati nipikie watoto wangu chakula washibe kabisa asubuhi, juu labda chakula ingine watapatana nayo jioni. Kariukobo. So guys, mimi nimesema niwaambie haka video juu nasikia hata roho yangu inaumia mpaka saa hii. Mtoto wangu mmoja amelala na hata sijaenda mbali na hiyo boma. Nimeondoka kidogo juu hataki kuona hata ukichukua simu, hata ukipigiwa simu anakuambia uzime simu. Sasa guys, kwa video zangu mimi naekanga namba zangu za simu. Kwa in case mtu anaweza kuwa na shida, mashida zenye naongeleleanga zenye nilikuwa nimepitianga. Unajua mtu anaweza nipigia simu, nishike simu nimwambie niko mahali niko busy, lakini nikimaliza nitakucall back. Hataki hivyo, anataka simu tukienda pahali tunaenda ati niwe nikimake sure simu yangu iko off. Na shamba yake imefika mpaka huko chini guys, kama naweza geuza nini hii simu yangu mnaweza ona. Iko mpaka huko chini, huko chini kabisa. Ile ni mto, hiyo ni ng'ambo ingine. Shamba yake imefika na huko. Na sasa boma iko hapa juu. Tuseme mtoto wangu amelala na tumemwacha kwa nyumba. Kuna mtu huko nyumbani Mwenye anapika huko ama mwenye anashughulika huko. Na sisi tuko kwa shamba huko chini. Na mtoto ameamka na ameanza kulia. Simu nimezima. Nitaitwa aje nijue mtoto wangu ati ameamka? So guys, si ati nikukataa na kataa job, but hii sitaendelea nayo. Na hata ndio nimesema nikuje nifanye haka ka video, alafu niende nimwambie mimi kesho mimi nitarudi kwangu. Atafute mtu mwenye atamsimamilia mpaka hiyo Christmas waende na warudi. Na hata wakirudi kama wataendelea naye waendelee naye, juu mimi sitaweza. Sitaweza. Juu haiwezekani natafutia watoto wangu na ikuwe sasa kuwatesa ndio nitawatesa. Hapana. Haiwezekani. Na hiyo chakula ananiambia ati watakula asubuhi, labda watakula chakula zingine jioni. Si yeye ameninunulia. Mimi mwenyewe nimejinunulia. Sababu venye aliniambia ni kumkaishia waende Christmas warudi, mimi nilifanya shopping yangu. Nikasema acha nifanye ka shopping kangu juu sitaki kupimia watoto wangu chakula. Nataka hataki hata niwapikie hata uji. Anataka tu watoto wanaweza kula chakula, washida na chakula. Na watoto wanafaa kunyonya, nisiwanyonyeshe. Hiyo inawezekana kweli guys? Hii nimesikia nimeumia sana. Na nikasema acha nifanye hii video, alafu sasa niende nimwambie mimi kuanzia kesho nitarudi kwangu. Hata kama hata nilipa siku ya leo mimi sina shida, wacha akae nayo. Lakini siwezi umiza watoto wangu ati ndio nifanye kazi. Heri hata nikiwa kwangu hizo vibarua napatanga, napata leo, kesho nakosa, siku nyingine napata, siku nyingine nakosa, hivyo hivyo. Lakini si kusema ati nimepata kazi ya mwezi na ati ananilipa vizuri sababu ananilipa 15,000 per month, ati hizo ndio analipanga mtu. Alafu sasa 15,000 per month nianze kunini kutesa watoto wangu. Na hiyo 15,000 ananipea nyumba na maziwa atakuwa ananipea. Lakini niko na uhakika gani atakuwa ananipea maziwa ikiwa saa hii anataka watoto wangu wakule once per day? Ni maziwa gani atakuwa ananipea? Hii tu ni ile ya kunidanganyilia ndio niingie box yake nianze kufanya kazi. Unajua siwezi achia kazi mwezi katikati. So saa hii venye nimeona red flags, nikaona huyu ni mtu aina gani, heri nijichuje mapema. Nirudi kwangu, saa hii hata ni msimu wa Christmas, mimi nashuka, nyamaza baba. Nyamaza. Katoto kangu leo kameshinda hivyo tukifanya kazi na ndio nimesikia nimeumwa sana. Baba, nyamaza, nyamaza tumalize. Nyamaza. Ndio nimesikia nimeumwa sana nikasema hata kama niko na shida gani, wacha ikae. Juu hata afadhali nikiwa kwangu nitapata vibarua hata za kushuka nywele, nitapata vibarua za kufanya kazi ingine, lakini si hii yake, hii yake wacha ikae. Juu haki hapana. Hapana guys, siwezi tesa watoto sababu yake. Mi naweza vumilia ja. Naweza vumilia juu hata nishaivumilia. Lakini mtoto hawezi, mtoto hawezi. Na kawaida kazi ukiandikwa unafaa kwa shamba ukuwe umeingia by saa 2. Kwa hivyo mtoto atakuwa amekula saa 1 ndio atakuwa amekula chakula. Mshinda kwa shamba hata mpaka saa 8. Huyu mtoto atakuja kukula mkitokea saa 8. Na mtoto anafaa akunywe hata kauji, akikaakaa kama uko na kamatunda unampea. Lakini wewe anataka watoto wangu ati tukienda kwa shamba ni hivyo. Nikiwaacha hapo kwa boma ni hivyo. Ah, hapana guys, hii hapana. Hii hata kama niko na shida sana, ndio niko na shida, lakini hii sitawezana nayo. Na nimesema niwaekee haka ka video. Juu naonanga mimi nikiongea kitu kile kinanisumbua, stress zangu huwa zinapungua. Nasikia sasa niko sawa. Niende nimwambie mimi kesho. Juu hata sikuwa nimebeba nguo, nilikuwa nimebeba nguo mbili za watoto tu ndio nilikuwa nimebeba kadhaa. Nirudi kwangu. Mungu atafungua njia nipate kazi na njia ingine, lakini si hii yake, hii yake sitaki. Wacha ikae. Mimi mahali nitaumiza watoto na venye nilitafuta watoto wangu miaka mingi sitawezana. Wacha tu ikae, akae na kazi yake. Kama atapata mtu mwenye atamfanyia kazi, amfanyie. Kama atakosa, mi sina shida na yeye. But mimi hapana, sitaweza guys. Na ningependa tu mniandikie hapo kwa comment, mniambie mimi ndio mbaya ama yeye ndio mbaya. Mtu anafaa kutreatiwa hivyo ama aje? Juu sasa kusema ukweli, mtu ni mtu. Hebu niambie, hata kama yeye si hata yeye ako na watoto, aliwalea hivyo. Na venye alinipigia simu akaniambia venye yeye hatakangi kutesa mtu wa kazi, hatakangi nini. Yaani yako na mdomo mzuri sana mkiongea na yeye, but hivyo sio venye anafanya. Lakini natakanga, mi hata naambianga watu sana, mara mingi naambianga watu, hii uzuri ya kujifanya ikaangi sana. Mtu anaweza jifanya mzuri kwako, lakini with no time utakuwa ushajua.
Hauwezi kaa muda mrefu kama hujajua huyu ni mtu wa aina gani. Juu hii ya kujifanya, anajifanya dakika kadhaa, lakini ikifika kesho ndio unaanza kujua huyu ni mtu wa aina gani. Cause hata leo venye tumeshinda tukifanya hiyo kazi yote, guys, tumetokea saa hii. Saa hii jioni na saa hii ni 6 inaelekea. Ndio tumetokea. Hiyo masaa yote tumeshinda, hakuwa anajua watoto wangu wanafaa kukula, hakuwa anajua watoto wangu wanafaa kukunywa. Sasa mimi hapana, sitawezana. Na mimi kesho narudi kwangu. Mwenye ako na sikukuu aniitie, nitakuja. Saa hii niko free, kajob nimekaacha. Wacha nikae kwangu nifanye vibarua venye nafanyanga. Kwenye na hustling niende nikahustle huko nikijuanga narudi kwangu. Si ati hapa nikuje niwekwe na mtu aniweke kwake alafu anifanyange madharau, hata inaweza fika pahali aanze hata kuchapa watoto wangu. Hiyo guys, hapana. Mimi kesho narudi kwangu na nitawaambia nikirudi. So guys, nawapenda sana, mkumbuke kusubscribe, kushare, like and comment. Wacha tuende kaka safari na nyinyi. Na mimi sikataangi job. Ukiwa na job, niitie job yenye uko nayo, nitakuja nifanye. So nawapenda sana, mkuwe na jioni njema na Mungu awabariki. Mwah.